A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Habibina wa sayyidina wa shafi'ina maulana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam khatamil anbiya'i wa imamil mursalin. Rabbana 'allimna ma la na'lam wa fahimna ma la nafham innaka antal a'azzul akram. Rabbana zidna ilma warzuqna fahama فهم النبيين فصاحة المرسلين عبرة المتقين وإلهام ملائكتك المقربين. وامتنا يا ربي على قول لا إله إلا الله محمد رسول الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، فسورة البينة مكية. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
Madania.
Makia madania.
Madania.
Madania. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyinatu, akastop. Ukiangalia hiyo hatta ta'tiyahumul bayyina, mpaka uwajie ufafanuzi, ni jumlatul ijmalia, au sio? Jumlatu ijmalia, hatta ta'tiyahumul bayina. Bana Qur'an bana inapokujaga mtu unajikuta tu yani group unakuja kuanzia hapo, vitu vinaanziaga hapo, alafu baadaye turudi nyuma huko, kwa sababu ndani ya Qur'ani tukufu kuna ayatul mujmal, alafu kuna ayatu mubayyan. Au sio? Kuna aya zinakuja kwa jumla, kwa maana zinahitaji ufafanuzi, lakini kuna aya nyingine zinakuja kufafanua aya ambazo zimefumbwa. Hata taatiyahumul bayina, mpaka uwajie nini? Ubainifu. Ma huwa albayina? Akasema rasulun minallahi.
Hiyo ndio kufafanua.
Ndio hiyo sasa ndio mubayyan hiyo tena. Kwa ndio maana watu wa sheria wanasema kullu mujmalin yahtaju ila almubayyani, kila aya iliyokuja kwa sigha mujmal, kwa maana kwa jumla, basi inahitaji mubayyan, inahitaji kifafanuzi. Kwa hiyo hatta taatiyahumul bayyinatu, mpaka uwajie ubainifu. Ma huwa albayina, yani kama hapa kuna jumla tu, kuna jumla nzima mahdhufu. Ma huwa albayina, akasema hiya rasulu, huwa rasulullah, huwa rasulun minallahi, ni mjumbe. Mjumbe wenyewe sifa yake minallahi, jaru majrur fi mawdhi rafi ala sifa. Turudi nyuma, hiyo lidandia tu, hiyo lidandia bana, turudi nyuma kidogo, hiyo lidandia. Turudi nyuma kidogo, turudi nyuma. Hapo na simu yako au si? Tuvumilie bana. Sisi zamani tulikuwa tunasoma juani, tunakaa juani kabisa kwa Sheikh Athmani, Athmani Khamis. Tulikuwa tunakaa juani saa 5 sio unapigwa na jua, soma siala. Kitu tulikuwa tunakaa. Sasa jua la saa 10 basi disturbance. Kwa hiyo lam yakuni alladhina kafaru, ay lam yakun ahlul kufri wal juhudi, hawakuwa wale waliokufuru na kupinga. Lam yakuni alladhina kafaru, hawakuwa wale ambao kafara wajahadu au wajahada. Alladhina kafaru billahi, wale ambao walimkufuru Mwenyezi Mungu wa birasulihi, na mtume wake. Thumma bayyanahum, kisha Mwenyezi Mungu akawabainishia. Sasa kama nilivyosema hiyo alladhina kafaru, sawa? Lam yakuni alladhina kafaru, hawakuwa wale ambao waliokufuru min ahli alkitabi, miongoni mwa watu wa kitabu, kwa maana Mayahudi na Manasara, ndio nazungumzia sura hii. Lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi, Kwa maana lam yakun ahlul kufri wal juhudi alladhina kafaru billahi min ahli alkitabi, miongoni mwa Mayahudi, wal mushrikina, na washirikina. Al mushrikina ni majruru biliyai, majruru biliyai li'annahu jamu salama, au sio? Qama maqama aljarri li'annahu ma'tufu ala ahli, imeatifiwa huko min ahli alkitabi wal mushrikina. Wal ma'tufu almajruri majruru.
Kwa hiyo kutoa alkitabu kutoka min ahli mushrikina, kama kutoa neno alkitabu itakuwa min ahli mushrikina.
Au ni watu wawili tofauti. Ahlul kitabi wal mushrikina.
Kwa hiyo ahli kitabu na mushrikina tofauti.
Kwa maana sifa ya ahlul kitabi ni kafaru. Tutakuja kuona huko mbele kwa nini ametumia sifa ya mushirikina na akatumia sifa ya kafara. Kuna sehemu katumia hapa, katumia innal ladhina kafaru, katumia nini? Katumia nini? Katumia fi'lu. Lakini katika washirikina katumia ismu fa'ili wal mushrikina. Kwa nini? Hao ni watu tofauti baba. Tutakuja kuona mbele tukifika huko. Kama tutamaliza leo au tutamaliza kesho. Hapa sitaki niseme. Kuna impact maalum hapo. Ahlul kitabi wamepewa sifa ya kufuru na wengine wamepewa sifa ya shirki. Kwa hiyo almushrikina ni majrurun biliyai li'annahu ma'tuf ala ahli, limewatifiwa kule. Kwa hiyo ahli itakuwa ni majruru wa huwa itakuwa ni majruru, na ndio maana mushrikina naye ikaja majruru kwa sababu ni ma'tufu ala ahli. Ma'tufu ala al-ahli limefata hukumu ya ahli, kwa sababu ahli ni majruru, mushrikina naye ikawa majruru. Kwa maana aliposema min ahli alkitabi wal mushrikina alyahudu wan nasara, ahlul kitabi, mayahudi na manasara ndio ahlul kitabi. Lakini wa kwanza wameitwa kafaru, wamepewa sifa ya kufuru, alafu wa pili wakapewa sifa ya shirki. Angalia vizuri hapo. Hiyo ndio Qur'ani baba. Utakiwi usome kimajaka majaka, utakuwa ukisoma utulie haswa. Hizo ni sifatani mukhtalifatani. Wahidu linnasara wathani lilyahud.
Mushrikina ni majrur wa huwa mawsufu ala ahli
Asu mausufu ma'tufu ala ahli.
ma'tufu ma'tufu.
Ma'tufu imewatifiwa huko kwa ahli. Kwa maana ittaba hukma ahli wa huwa jarri. Wal mushrikina jarru kadhalika bil ya li'annahu jam'u salama wa nunu iwad an tanwini fil ismi mufrad.
Kwa hiyo hapa tukiwa na alkitabu, kwa hiyo alkitabu
Hii kitabu si kwa sababu ya jaru bil idhafa. Ilo alkitabi limekuwa jarru bil idhafa, wengine wanasema jarru bil mudhafu, au sio? Kuna jarru, kuna ikhtilafu hapo. Yule mudhafu ile jari yake ilikuwa jari ya vipi? Jarrun bil idhafa au jarrun bil mudhafi? Fihi ikhtilafu. Na jambo likishakuwa na ikhtilafu hatuweki mzozo hoi. La yunkaru mukhtalafun fihi wa innama yunkaru ala mujma'un alayhi. Watu wakishatofautiana maoni hatutaki sisi kuweka mzozo hoi, tunabidi tutulie, tuangalie wapi kuna nguvu tushike. La yunkaru mukhtalafun fihi, halipingwi na kubezwa jambo ambalo wanazuoni wametofautiana. Wa inama, hakika litapingwa na kubezwa mujma'un alayhi, jambo ambalo wamekubaliana. Wewe ukaita songo mbingo, tunakuweka kwenye dustbin. Sasa hapa kuna ikhtilafi, hii neno kitabi majruru bil idafa ay majruru bil mudhafu question mark.
Mudhaf.
Mudhafu au majruru? Mudhafu anaweza kama maf'ul, mudhafu anaweza kawa marfu, mudhafu anaweza kawa majruru, ila mudhafu ilayhi ndo majruru daima. Sasa jari yake bil idafa, na kuna jari yake bil idafa au jari yake bil mudhafu.
kwa hiyo nakumbuka pale majururu bitakhadur lam au bitakhadur min.
Min
Kwa hivyo kwa min ahli.
simekuja hiyo Lam yakuni alladhina kafaru min kwa fajari min ahli alkitabi.
Na mushrikina na maarufu bi kitabi.
So bi kitabi min bi ahli.
Bi ahli.
Kwa maana lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wa min ahli shirki. Sawa? Wa min ahli shirki. Sasa akaondoa masdar wa uqima muqamahu ismu fa'ili. Nikasema fihi maziyatun tafakuri. Hapa kuna faida inabidi watu wakae wafikirie. Kwa nini Mwenyezi Mungu watu wawili awape sifa tofauti? Kajiulize. Manaswara akawapa sifa ya kufuru, Mayahudi kawapa sifa ya kufuru, lakini Manaswara akawapa sifa ya shirki. Angalia.
Mayahudi ndo watu wa kitabu.
Mayahudi na Manaswara. Angalia hapo. Ino Qur'ani hapa. Marehemu Sheikh Kilemile, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanahu fil janna, alikuwa anasema ukifika mahala ukakuta aya imekaa songo, yani aya uielewi, anakama piga kambi, chukua stuli weka hapo, kaa hata mwezi kwenye aya moja hiyo, iangalie vizuri. Sasa hapo ukitulia ni hapa, kama nilivyokuambieni hapo, kwa nini Mungu watu hawa wawili Mayahudi na Manaswara, mmoja akasema kafaru, wa pili akasema mushrikina. Kwa nini? Nikasema sitaki niseme sasa hivi, ila tukishamaliza hii sura nitasema kwa nini hawa wapewe sifa ya shirki alafu hawa wapewe sifa ya kufuru. Rabetaka. Hiyo ni Qur'ani. Liuli nuha. Qur'ani inasomwa na watu wenye akili. Soma zezeta. Mazezeta mtafikia kubana, mtaishia kubana pua tu na kubonga bonga tu. Afu na kumshangilia Allah. Lakini mtu aliyokuwa strong, mwenye yule intelligent, sasa bana bana pua. Sasa kuna wale uli nuha, watu wenye akili wanachimbua vitu ambavyo wewe hukujua kwamba vitu vitatokea hapa. Sasa ulijua hapo kuna tofauti hapa kati ya mushrikina na kafirun. Kwa nini hawa wape sifa ya kufuru, hawa wape sifa ya shirki? Ukirudi kwenye balagha kuna kitu kinaitwa taksim. Kosa linakuwa ni hilo moja tu, kumkufuru Mungu, lakini adhabu inakuwa tofauti au sifa zinakuwa tofauti. Kadhabat Adun wa Thamud, au sio? Kadhabat Adun wa Thamud. Fa amma Adun fa uhliku bitaghiya wa amma Thamud fa uhliku birihin sarsarin atiya. Kadhabat Adun wa Thamudun qari'a, wote walikadhibisha kiyama, hakuna kiyama. Watu wa Thamud walisema hakuna kiyama, watu wa Ad wakasema hakuna kiyama, lakini Mungu akaja hapa akagawa adhabu, taqsim. Hapa Mungu anagawa sifa sasa. Mayahudi na Manaswara hawana sifa hii, hawana sifa hii. Kwa nini? Fasalu ahla dhikri, waulizeni waliosoma, sio wenye kukumbuka. Fasalu ahla dhikri, waulizeni waliosoma, in kuntum la taalamuna, ikiwa ninyi hamjasoma, sio mkiwa hamjui. Ile bara kidogo kuna taakhiri na taqdimi, kwa maana in kuntum la taalamuna fasali ahla dhikri, ikiwa ninyi hamjui waulizeni wenye kujua, au sio? Tutengeneze watu sisi. Sisi tunatengeneza watu. Sisi tunatengeneza watu. Yule Ibrahim Ad-Duhumi yeye alikuwa kama hivi, anakaa na vijana anawadarsisha tu. Watu wakipita nje wanambeza, una kasupi kipiga mikelele tu. Mubtada mubtada, habari habari. Nini huyu? Afanyi kazi wala sina chuma ulete wenyewe hawa. Anaacha kwenda kufanya kazi huko na nini? Jamaa maneno akasikia yale. Akaambia ana abni alquluba. Ana abni alquluba wal akharu yabni alqura. Shatana bimaana baunu shasi'i, baunu shasi'i, shatana baunu shasi'i baina alqura wa rijala. Ana abni alquluba, mimi natengeneza nyoyo. Dhukira juz'un biiradatil kulli, mimi nasuka watu.
Wal akharu, na watu wengine, yabni alqura, wao wakatengeneza madaraja na barabara huko, mwendo kasi, mitaro mitaro. Lakini elewa, shatana, tofauti baina alqura wa rijala, yule anayetengeneza watu na anayetengeneza nchi. Wale wapenzi wa Simba kama wangefunzwa ile mechi ya mwaka ule wasingevunja viti na Kagera Sugar baada ya kufungwa. Lakini kwa nini vunja viti? Kwa sababu hawajatengenezwa wale washenzi, wapenzi wa Simba. Washenzi hawakutengenezwa. Allah. Tuendelee bwana. Wal mushrikina. Sawa? Tukasema mushrikina ni majururu bimaana ma'tufun ala ahli, au sio? Ehe. Min ahli alkitabi wal mushrikina. Alafu akasema munfakina yulam yakun ladhina. Sawa? Lam yakun ladhina. Wa hurrikat nuni bil kasra takhallus ايش? Tiqai sakinani baina nuni wasmi almawsuli wa huwa ismu yakun, au sio? Wa huwa ismu yakun, ya alladhina ismu yakun. Alafu habari yake akasema munfakina. Hiyo ni munfakina, ni habari ya kana mansubu biliyai li'annahu jamu salama. Munfakina kwa maana munfakina ni wale munfasilina, wenye kujitenga na nini? Kujipambanua na nini? Na kufuru, wenye kujitenga. Hata nilisema huko nyuma kwamba hata ina njia ngapi? Ina njia nne. Na nazikumbuka.
Nasikumbuka tatu.
Ya kwanza harfu jarri, harfu al-ibtida,
Harfu jari, harfu ibtida, na kuwa hata bi an mudmaratan,
kwa maana harfu nasbi,
alafu na harfu ghaya.
Harfu al-ghaya. Unakumbuka?
Harfu atfi.
Harfu al-atfi. Hiyo ghaya iko pembeni ni harfu al-atfi. Sasa inaweza ikaja atfu kwa maana ghaya na kwa lil maana, harfu al-atfi lilghaya. Kwa hiyo inafidisha ukomo. Kama hii sasa hapa hii. Hata umesema harfu jarri au sio? Lakini ukisema hata matla'i, hiyo ni harfu jarri lakini lilghaya, mpaka.
Kwa hiyo hata jari pia vile vile lilghaya.
Ghaya si maana, alafu jarri hukma.
Kwa hiyo gha maana.
Lakini jarri hukman. Sasa hiyo hata taatia bimaana hata an taatia. Hapa imekuja nini kwa maana nini? Nasbun ala almudhari. Hapa imekuja kwa maana nasbun ala almudhari, hatta taatiyahumul bayyinatu, mpaka uwajie ubainifu.
Kwa nini yeye ni dhihiri?
Ipi?
Hata taatia. Nikiangalia kama ndio inaenda.
Lakini harfu ya zai fi'lu al-mu'tal al-akhiri huwa ya'u inadhihiri fatha, na vile vile kwa mwisho wake kuna wau inadhihiri fatha, au sio?
Mwisho kuna wau.
Iko kuna wau au kuna yaun. Ushakumbuka eh? Na siku zote mwenye kukumbuka ana kawaida ya kusahau. Ndio bwana mmoja alisema ana la adhkurullaha, mimi simkumbuki Mungu. Fasuila limadha, waqala bimaana wa ajaba. Waqala bimaana wa ajaba. Wa kaifa adhkuruhu wa ana la ansahu, vipi nimkumbuke Mungu hali ya mimi simsahau? Vipi nimkumbuke wakati sina sifa ya kumsahau? Ana la adhkurullah, mimi simsahau Mungu, mimi simkumbuki Mungu. Wa kaifa adhkuruhu, vipi nimkumbuke Mungu wa ana la ansahu, na hali ya kuwa mimi sina sifa ya kumsahau. Hatta taatiyahumul bayina, jumlatun mujmaliyya. Hiyo sentence ni mujmal, yahtaju ila almubayyan. Kullu mujmalin yahtaj ila almubayyan. Hatta taatiyahumul bayyinatu, mpaka uwajie ubainifu, mpaka uwajie ufafanuzi.
Sheikh, kwani hiyo Ghaya inaingia katika kwa hiyo hata katika sentensi zote au baadhi.
Baadhi. Na mara nyingi katika ismu. Mara nyingi katika ismu.
Kwa hiyo kullu mujmal yahtaju bayyina.
Mubayyan.
Bayan.
Kama ile aqimu salata wa atu zaka, au si? Aqimu sala wa atu zaka, mujmal hiyo. Tunaswali vipi? Na hiyo zaka tunatoa vipi? Inakuja hadithi sasa inafafanua, sababu mujmal inaweza ikawa aya bil aya au aya bil hadithi. Inakuja hadithi inakuja inafafanua namna ya kuswali sala zote tano. Na inakuja hadithi inaelezea jinsi zake inavyotolewa. Na Mungu asema tu aqimu salata wa atu zakata, mujmal hiyo.
Kwa hiyo kuna njia mujmal, kuna jumla tu ijmalia, kuna jumla tu
Bayania.
bayani.
Kwa hiyo hatta ta'tiyahumul bayyinatu ndio faili hiyo, sio? Na hiyo alhau dhamir muttasil bina dhammi fi mahali nasbin maf'ulan bihi wal mimu alamatul jami. Alamatul jami. Inatakiwa tusome hivi. Sio mko mnakuwa jinga jinga tu bana. Vitu vyenyewe ndio hivi, hamna vitu vingine. Ukisikia shekhe vitu vyenyewe ndio hivi hivi, hakuna vingine. Umu umu tu. Kamata umu. Ndani mwaka mmoja ushabadilika, ushakuwa mtu na wewe. Ah, Musa hatari. Sasa Musa ashikiki shekhe. Sasa mtu wewe mtu anashanga shanga tu. Unasoma siku zote unaona unasoma kimajaka majaka tu. Sio usomaji huo bana. Ndio kwamba siku zote kuna kusomesha na kuna kufundisha. Kuna shekhe wangu mmoja anaitwa Khalfani, yuko Mtoni hapo. Anasema shekhe, wewe ni hatari, wewe unafundisha usomeshi. Wanamtupia hizi clip sasa, shekhe wewe unasomesha, wewe unafundisha usomeshi. Sasa kama kusomesha sasa tushamaliza sura hii. Lakini hata kufundisha unatoka nje ya somo, lakini unapotoka nje hakikisha mada zako unazozileta ndani zinafanana na somo husika. Hatta ta'tiyahumul bayyinatu, mpaka uwajie ufafanuzi. Tukasema kwamba hiyo ta'tiyahumul bayyinatu ni jumlatul mujmal. Akaja akaleta jumlatul mufassal. Sawa? Albayyinatu akasema rasulun minallahi. Huyo rasulu kama vile badali ya bayina, au sio? Ukimtilia irabu kichwani na kumkodolea macho rasulu kama vile ni badali ya bayina, alafu huyo bayinatun kama vile fa'il wa huwa mubdal minhu. Tena je? Au mnasemaje wananchi? Mule mule. Hamna kingine hapo shekhe. Si jumla tu mufassala. Rasulun imekuja bil marfu'i li annahu badal wa kullu ma jaza an yakuna badala jaza an yakuna atfa bayan. Kwa hiyo rasuli inaweza ikawa ni badali au rasuli inaweza ikawa ni atfu bayani ya bayina. Na tulivyosema huko mubayyan, au sio? Ni atfu bayani. Huyo rasuli anakuja kumbainisha huyo bayina ni nani? Mimi mjumbe. Na mjumbe wenyewe sitoki Mkuranga wala sitoki Kibiti. Minallahi, natoka kwa Mungu. Elewa hivyo. Sio mtume Mkuranga huyo. Au sasa tukaza mtume Mkuranga, sasa mtume Mkuranga huko. Huyo rasulu minallah ndio sifa yake hiyo. Hiyo rasulu minallah. Tukichukua jumla nzima hiyo rasulu minallah, jumla tu ismia hiyo baba. Fi mahali rafi sifa ya bayina.
Jumla mzima min Allah
Sasa je? Jumla ismia hiyo jumla nzima hiyo fi mahali rafi sifatun. Na hiyo bayinatu kwanza inakuwa ni fa'ilu, alafu inakuwa ni mubdal minhu, alafu anakuwa ni mausufa. Zote mpe. Zote mpe haki yake hizo. Zote mpe. Akajikonje huko. Musa umenielewa lakini? Nataka nikunoe. Kaa hapa darasa hili. Kutoka huko huko msafi kabisa, laisa laka shawaib, huna kasoro. Shawiva. Soma, tusome kisasa, tusome kizamani zamani. Na kana mtu miaka 7 ya nini? Kana mimi miaka yako miwili nakupa nyezo nakwambia nenda. Wewe ndio unanipigia simu kuniuliza mishikeli tu.
Kanuni nishakupa tayari. Na kana mtu miaka 9 ya nini? Anasema rasulu min Allah bimaana hadhihi bayinatu. Umeona eh? Muhammad Ali Swabuni anasema hadhihi bayinatu, huwa ubainifu wenyewe, hiya risalatu Muhammad, ni ule ujumbe alladhi jaa bihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao amekuja nao Mtume Muhammad sallam, almursal min indillah, aliyetumwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tala yatlu tuluwan, tala yatlu, tala yatlu, kwa maana anasoma.
Kwa hiyo rasul tunaweza tukafanya mubtada kama khabara mubtada.
Wapi? Inakubali vile vile.
Na wewe tunaweza tukafanya mafhumu bihi.
Huwa rasulun min Allahi.
Kadiria
Huwa rasulun min Allahi.
Mafhumu bihi.
Sasa sisi tunataka tuifanye kwamba hiyo si jumla mufassala, kwa maana tunataka tukiifafanue ile bayina. Takataa hapo.
Mubtada.
Sababu lengo letu sisi ni jumla mufassala inakuja kumtafsiri bayina tu. Kwa hiyo aidha iwe ni marfu bil marfu annahu ala al-khabari au sio, au marfu ala annahu badal au atf bayan. Yatlu bimaana yaqra'u alayhim au yaqra'u alayka. Yatlu, tala yatlu. Uko alisema rasulun min Allahi, ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Yatlu suhfan mutahhara, jumla fi'liya. Yote hii tunachukua kwanza yote, i'rabu al-ijmal, jumla fi'liya, yatlu suhfan mutahharata
jumla fi'liya
fi mahali raf'i sifatu lirasul, ni sifa ya mtume huyo. Huyo mtume sifa yake yatlu suhufan mutahhara, kwa maana nakusomeeni sahifa zilizotaharika.
Kwa maana kuna jumla mbili hapa. Jumla tusina kuna jumla tufilia.
Wapi?
Hapa katika min Allah yatlu suhufan mutahhara. Ya kwanza kuna jumla ismia, ya kwanza filia.
Ifilia. Au sababu hapo ukizigawa itakuwa maana imepotea.
ya kwanza
Ya kwanza tunasema ya para
rasul min Allah.
sema
Rasulun min Allahi, mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nikasema yatlu suhufan mutahhara.
Sasa ya kwanza sina jumla ismia rasul min
Ni wapi?
min Allah yatlu suhufan mutahhara fi mahali rafi.
Allah, ishia hapo min Allah.
Hebu semeni usielewe vizuri.
Tunasema hapa rasulu ni nanu ni badali ya bayina, alafu ya bayina sitoka mubadal minhu, alafu na vile vile hapa rasulu ya bayina inakuwa failu, alafu inakuwa mubadal minhu, alafu inakuwa mausufu.
Faili vipi sasa?
Failu si nanu ubainifu,
Bayina tu ni faili. Sawa sawa.
inakuwa failu, alafu inakuwa mubadal minhu, alafu inakuwa mausufu.
Ni mausufu.
Alafu rasulu inakuwa badali, alafu inakuwa mubadal minhu.
Mibra minhu.
Alafu min Allah yatlu suhufan mutahhara inakuwa jumla ismia fi mahali rafi sifatun.
Sasa hiyo inaishiria hapo rasulun min Allahi. Sentensi inaishia hapo juu. Rasulun min Allahi inasimama hapo. Alafu yatlu, japo unaona kama aya moja, lakini tunaikata hivyo. Tunaikata hivyo. Tunaigawa sasa hivyo. Kwa sababu rasulun min Allahi, mjumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu, tunaishia hapo. Alafu yatlu ambaye ni fi'l mudhari marfuu bi dhammati muqaddara ala alwawi wa fa'iluhu dhamir mustatir taqdiruhu huwa man rasulu. Alafu suhfan inakuwa ni maf'uli sasa wa huwa mausufa. Alafu mutahharatan inakuwa ni sifa. Alafu tunapita sasa jumla fi'liya yatlu suhufan mutahhara fi mahalli raf'i sifatun li rasuli. Rasulun min Allah, kipindi cha kwanza hicho.
Ni jumla ismia. Alafu yatlu suhufan mutahhara jumla fi'liya.
Kwa hiyo jumla ismia ni kwa rasul min Allah.
Rasul min Allah.
Yatlu suhufan mutahhara.
Na hii rasul min Allah ni ablaghu kwa sababu ni jumla ismia katika zile asalibi taakidi kuja jumla ismia. Akusema yatlu suhufan mutahhara rasulun min Allah, angemdogesha huyo, lakini kwa sababu alikuwa anataka msisitize na kumtia nguvu, akamwanza yeye mwanzo jumla ismia, ni kama vile taakidi ala aljumla.
Kwa hiyo ni katika mahala gani?
Iko wapi?
Hiyo jumla ismia.
Wewe umesema sasa hivi hapa. Ukirudisha kwenye bayina huko.
Ndio
Irudishe kwenye bayina. Yaqra'u alaihim, anawasomea huyu Muhammad suhfan, sahifa zile, munazzahatan anil batil an dhahri qalbi, kwa maana anawasomea hizo kutoka katika nje ya moyo wake. Lianna nabiyya sallallahu alayhi wasallam kana ummiyan, mtume alikuwa hajui kusoma. La yaqra'u, alikuwa hasomi kilichoandikwa, wala yaktubu, wala hawezi kuandika kinachotaka kuandikwa. Sawa, ummia. Kwa hiyo hicho alichokuwa nakisoma si kama labda kilikuwa fi qalbi, kwa maana fi dhahari qalbi, kilikuwa nje ya moyo wake, automatically kilikuwa kinakuja kama vile ufunuo. Kuna soma, anaambiwa sema hivi, anasema. Waandishi alkutabi yaktubuna, waandishi wale wanaandika. Kusibu aliambiwa sanuqri'uka, si ndio? Fala tansa, tutakusomesha. Ameabiri kwa mudhari pale lifadati istimrari wa tajaddudi moja, lakini pili akakandamiza sini pale litaakidi madhumuni alaya. Nimesema kwamba fiha kutubun qayyima, ndani yake kuna hukumu zilizonyooka. Nikasema kaifa yastaqilu dhillu waluudu a'waj, vipi kivuli kinyooke na hali ya kuwa mti umepinda? Tukasema kwamba kutubun qayyima ni jumla tusmia fi mawdhi'i sifa, sifa liyesh lisuhfi, inarudi kumsifia suhufan, suhufa ambaye alishakuwa sifa mara ya kwanza kwa naati ya mutahara, lakini leo hii suhufa anakuwa tena sifa kwa naati ya kutubun qayyima, kwa maana ahkamun qayyima la i'wijaja fihi. Wama tafarraqa alladhina utul kitaba, wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu. Wama tafarraqa bimaana wama ikhtalafa alyahudu wan nasara, hawakutofautiana mayahudi na manaswara, hawakukosana mayahudi na manaswara katika maoni, ila kwa maana isipokuwa zilipatikana tofauti min ba'di ma, katika wakati ambao jaatuhumul bayyinatu, ulipowajia ufafanuzi. Kwa maana hiyo ma tuifanye ni kama ya mausuli, lakini kama makama dharfu zamani, kama makama dharfu zamani. Wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di waqti ma ja'atuhumul bayina, isipokuwa muda ambao uliwajia uongofu, uliwajia ufafanuzi. Anasema wama ikhtalafa alyahudu wan nasara, hawakutofautiana mayahudi na manasara fi sha'ani almaw'udun bihi fi kutubihim, kuhusiana na jambo ambalo walishahaidiwa katika vitabu vyao. Ndani ya Kumbukumbu la Taurati 18:18, ukipekua kule unaikuta bishara Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshaelezwa tayari. Kumbukumbu la Taurati 18:18, Muhammad alishabashiriwa. Kwa hiyo anasema wa makhtalafa alladhina utul kitaba, hawakutofautiana wale ambao waliopewa kitabu, illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, isipokuwa kwa wakati ambao walijiwa na ubainifu au mchanganuo. Kwa maana wa makhtalafu fi nubuwati Sayyidina Muhammad, Mayahudi na Manasara hawakutofautiana kuhusiana na utume wa Muhammad illa min ba'di ma amilu, min ba'di ma alimu, pale walipojua annahu haq, kwamba huyo anayekuja ni mtume wa kweli. Wama umiru, na wala hawakuamrishwa. Wama umiru, na wala hawakuamrishwa. Anasema illa bimaana umiru, kama illa maqama alfi'li. Wama umiru illa umiru, isipokuwa walichoamrishwa, liya'budu llaha, li an ya'budu llaha, ya kwamba wamuabudu Mwenyezi Mungu. Lafdhul jalala tumesema ni mansubun ala ta'dhimi. Mungu hawagi mafulu bihi. Mafulu bihi nitakuwa mimi na wewe na wengineo. Mungu hawi mafulu bihi. Kwa kumheshimu tunasema lafdhul jalala mansubun ala ta'dhimi, amenasibishwa hapo kwa kutukuzwa tu, sio kwa kutendewa. Unayetendewa ni wewe na wengineo. Wote kwa mafuli tu, wote kwa mafuli tu. Sasa tukubali mwenyewe kama utakubali kwa mafuli sawa, hutaki basi jigeuze uifanye. Mukhlisin, mukhlisina lahu, hiyo itakuwa ni hali Itakuwa ni hali hiyo, hali wakimtakasia yeye nini? Adina, dini yake. Kwa maana mukhlisina lahu, wakitakasa kwa ajili yake edina, dinahu, ile dini yake. Kwa maana neno mukhlisin litakuwa ni halun min dhamirin fi ya'budu, hiyo itakuwa ni hali ya dhamiri ambayo inapatikana katika neno nini? Ya'budu. Hapo dhamiri yake ni nini?
Mustatir huwa
Ya'budu, wao hiyo si jamu hiyo, bi maana ya'buduna, hudhifa nun linasbi. Kwa hiyo mukhlisina lahu dina halu min dhamiri fi ya'budu, bimaana ya'buduna. Wakasema wayuqimu salata, na vile vile wameamrishwa wadumishe sala. Wengine wanasema swala, au sio? Wengine wanasema sala, wengine wanasema swala. Wamechukua Kiarabu moja kwa moja kuleta kwenye Kiswahili swala, lakini kwa Kiswahili ni sala. Kiswahili ni sala. Ukisema swala kwenye Kiswahili ni mnyama yule wa porini. Kiswahili neno ibada ni sala, sio swala. Ukisema swala tayari ni mnyama huyo. Lakini sababu tu, kwa sababu ile ya aghlabia ya matumizi watu tushazoea tena. Nakwenda kuswali, lakini ibidi nakwenda kusali. Na ukisema nakwenda kusali tunakaa kama Mkristo. Kwa sababu Wakristo wanasemaga tunaenda kusali, lakini wale wako sahihi. Neno sala. Kwa sasa wakaamua kutofautisha Waislamu tuseme swala, Wakristo wanasema sala. Nenda kwenye maombi, nenda kwenye sala, lakini ile ile tu. Ukienda katika kamusi swala ni mnyama, lakini unaweza kukuta swala kwa maana ya ibada. Nenda kwenye kamusi za Kiswahili kaangalia. Ukikuta neno swala wanakuambia ni anwa'u minan anwa min alhayawani, aina za wanyama. Wanakupa sifa zake kama mbuzi ana mapembe hivi, lakini sala watakwambia ibada. Lakini sasa tumegeuza leo sala ndio ya Wakristo na swala ya Waislamu. Kama tulivyogeuza vile Kiingereza cha Wakristo, Kiarabu cha Waislamu. Leo ukiongea Kiingereza unaona unaongea Kikristo. Na unagonga Kikristo rafiki yangu hapa, tafanyaje sasa? Lakini hapa ni neno sala. Swa hilo limekuja kwa lugha ya Kiarabu. Sisi tunalitamkaje?
Sisi tumegeuza tu swala. Sisi tumekata. Kwa hiyo yuqimu salata, na wadumishe swala au wadumishe sala, wayutu zakata, na watoe mali zao.
Muda tunapo hapo lahu dina hunafaa.
Hatujafika kwamba nimeruka.
Unafaa.
Hawa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu dina, alafu akasema hunafaa, kwa maana hunafaa hali ya kuwa ni wenye kuepukana na nini? Na shirki. Hunafaa hii itakuwa ni hali vile vile, lakini sasa hali ya kwanza ile mukhlisina inarudi katika yaabudu, kwa maana hapo ndo tunampata sahibul hali, sawa? Hiyo mukhlisina ni halu mansub wa sahibul hal tunamkuta katika neno yaabudu ambaye ni dhamir, lakini hunafaan halun ukhra, hiyo vile vile ni hali nyingine. Sahibul hali huwen min mukhlisina, hapo katika mukhlisina hapo dhamiri hapo ndo sahibul hali wa hunafa, kwa sababu ikisikia penye hali lazima sahibul hali. Sasa hizo hali mbili, mukhlisina lahu dina, hunafaa, hali ya kuwa ni wenye kupondoka, hali ya kuwa ni wenye kumbalikana na shirki, au walombalikana na shirki na nani? Au mukhlisina. Lakini mukhlisina lahu dina, wanamtakasia dini yake nani? Awa yaabudu, hawa ni yaabudwa. Kwa hiyo mukhlisina ni hali sahibul hali alwawu aljamaa fi fi'li yaabudu, lakini hunafaa ni halun sahibul hal aldhamiri fi mukhlisina. Wa yuqimu salata, na vile vile wadumishe sala, wa yu'tu zakata, bimaana wa yu'tu zakatahum, na watoe mali zao. Yu'tu zakatahum alila awidha, na watoe zaka zao.
Ndio Mayahudi na Manasara.
Ndio kilichoamrishwa hicho. Lakini hiyo aya ni khasun min wajhi, alafu amun min wajhi, kwa sababu aya zina khusus na aya zina umum. Kuna baadhi ya aya zinaweza zikawa zinafidisha khusus kwa watu maalumu, lakini ukiisoma ile sura kama vile tufidu umum. Sasa hiyo mukhlisina lahu dina wama umiru illa liya'budu Allah. Hapa Mungu anasema na Mayahudi na Manaswara, lakini kwa hiyo khasun lahum, lakini amun lana, na sisi tunaingia vile vile, au sisi tuingia hapo? Tunaingia. Kwa hiyo khasun min wajhi wa amun min wajhi. Rudi kule kwenye masuala ya sheria tena usul fiqh huko, ndio utakutana na vikrombozo hivyo, al-khusus wal umum. Katika usul tafsiri, katika usul tafsiri ndio utakuta habari hizo. Usul tafsiri niwaambieni, tutasoma usul tafsiri. Kitabu michukua kitabu cha nini? Tibian. Kuna Tibian na kuna ile Manna'i al-Qattan al-Mabahith fi ulum al-Quran. Lakini bora upige ndefu. Soma mabahith, Tibian ndio kusoma mwenyewe yani huko. Lakini ukishaanza Tibian utataka mabahith usivyosomeshwa. So mabahith iko juu kuliko Tibian. Sasa piga ndefu, alafu chini unapita mwenyewe. Wadhalika, kwa maana dhalika almadhkuru fi min alibada wal ikhlasi, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina, dhalika alibada wal ikhlasi. Wadhalika, kwa maana hayo yaliyotajwa, min alibadati wal ikhlasi, miongoni mwa ibada na ikhlasi, dinul qayyimati, ndio dini nyofu, au dinul qayyima ndio mpango mzima. Hamna kitu kingine hapo, ni kujipinda tu katika ikhlasi na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Huo ndio ujanja. Ujanja sio kufuga kiduku na kuvaa nguo tahta al-maq'ad. Innal ladhina kafaru, hakika ya wale ambao waliokufuru. Akiman haula, innal ladhina kafaru, Hakika ya wale waliokufuru, akiman haula, hiyo ni jumlat mujmal. Jumlat mujmal yahtaj ila ish? Ila mubayyan. Hiyo ni jumlatu ijmaliya yahtaju ila tafsiliya. Innal ladhina kafaru, hakika wale waliokufuru, akasema min ahli alkitabi wal mushrikina. Kule kule nyuma, kumbuka kumbe nyuma kule kuna watu aliwapa sifa ya kufuru na kuna watu aliwapa sifa ya shirki. Sasa anakukumbusha tena kwa sifa ile ile, min ahli alkitabi wal mushrik, maana wale wale waliotajwa mwanzo ndo anakutaja tena hapa, itakuwa ni alil ahadi adhikri. Mushirikina ya pili, ahlul kitabi, kati ya mudhafu na mudhafu ilai, almushrikina min ahli alkitabi wal mushrikina alil ahadi adhikri. Na kukumbusha tu kwamba wale niliowataja juu na wataja tena mara pili ndo hao hao, sio wengine ujue. Ndo ali ya hapo, kazi yake ndio hiyo. Sio kila ali ya maarifa tu, umesoma al maarifa muarraf bi alif wal lam, basi kila ali ukiona wewe unagota kwenye ali ya maarifa tu hiyo. Hamna bwana. Watu wengine ndawe wanavaa kichwani kama kofia. Haujaona wabeba wachimba mawe? Mchimba mawe unamtaka kavaa ndawe kichwani tu. Sasa wewe unajua ndawe inavaliwa huku, mwenzangu mwingine anavaa kichwani. Nenda migodini ukaone mtu chupi kavaa kichwani, Sheikh. Yaani ile ni taukidi kwamba mimi katika watu waliovurugwa mimi ndo namba moja. Liwalo na liwe, mimi naingia mgodini. Anazama hapa mpaka Kimbiji. Yuko chini kwa chini. Sikujitoa mwanga huko. Kavaa chupi kichwani. Na chupi aliyovaa sio ya kwake, lizaujatihi. Kwa hiyo Mungu anakuambia innal ladhina kafaru jumlatun ijmalia. Akasema min ahli alkitabi wal mushrikina. Nikwambia hii ni alil ahadi adhikri. Mungu anakukumbusha kwamba wale niliowataja mwanzo kwenye aya za mwanzo mwanzo na warudia tena mara ya pili, kuna impact nataka nikwambie. Taarifa ya mwanzo na ya pili tofauti. Akasema fi nari jahannam. Tumesema ni jumla tubayania Jumla tu bayania hiyo min ahli alkitabi wal mushrikina. Sababu ushawajua tayari kwamba walikufuru kina nani, angesema innal ladhina kafaru, hapa akasema fi nari jahannama khalidina fiha, bado angekuacha katika tatatanzu, lakini hakutaka hilo, akakuletea jumla tubayania baada kuwa alikuletea jumlatun ijmali, akasema min ahli alkitabi wal mushrikina. Yani aya ya kwanza aliposema lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina, sio pale Mungu alikuwa anataja sasa yale matendo yao, wakasema munfakina bimaana munfasilina, walikuwa wamejitenga kama vile nyama za mishkaki, hata taatiyahumul bayina. Sasa kwa sababu nikakwambia, kwa sababu anakwambia hao wa mara ya kwanza ambao munfasilina ndio hawa hawa nilokutaja mara ya pili. Sikutaka kuleta neno munfasilina, sikutaka kuleta neno munfakina, nikakuwekea alil ahadi dhikri kwamba sifa yao hawa, kumbuka ni nini? Munfakina. Sasa analeta hapa punishment au jaza ya kule kujitenga kwao, akasema fi nari jahannam. Kwa maana innal ladhina kadhabu bilqur'ani, wale ambao waliokadhibisha Qur'ani, sio hivyo tu, wabidubuwati Muhammad alayhi salam, na vile vile wakakadhibisha utume Muhammad. Muhammad si mtume, huyu ni mchawi tu, wengine wakamuita mwehu, au sio? Mungu anasema minal yahudi wan nasara, sio hao tu, waabadu authan, na wale wenye kuabudia masanamu, haulai jami'uhum, hao wote, yaumal qiyama fi nari jahannam. Kwa maana innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina, Wale ambao waliokufuru min ahli alkitabi wal mushrikina yawmal qiyama fi nari jahannam, siku ya kiyama wataingia katika moto wa jahannam, khalidina fiha, watakaa humo. Khalidina fiha, kwa maana hali watakaa humo, watakaa humo muda mrefu. Inafananishwa kama vile na milele. Hakusema abada, hakusema abada, akasema khalidina fiha, kwa maana watakaa humo muda mrefu. Kuna mahali anasema siku moja kwa Mwenyezi Mungu ni sawa na miaka mingapi? 1000. Sasa so khalidina hiyo kama milele vile, lakini itaisha, itafikia muda itaisha. Ndipo wanasema utakaa motoni milele, yani maisha, kwa sababu baada ya maisha duniani haya, maisha ya akhira ndio maisha ya abadi, maisha ya milele. Lakini kuna hadithi inasema itafikia muda jahannam itakuwa tupu, milango itakuwa inagongana ile ba ba ba, watu washatoka, lakini ni kitambo mno, kama vile milele. Ndio maana nasema itafikia muda jahannam itakuwa tupu birahmatillah.
Hadithi gani?
Tutasoma hadithi, tutasoma. Ipo hadithi, ipo hadithi, hadithun sahihun. Hawa si washirikina wana makafiri. Mungu asema khalidina fiha, ile abada ya gani? Nasema abada si ya waamini hiyo. Innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariya jazaohum inda rabbihim jannatun adnin tajri min tahtiha khalidina fiha abada. Yani Qur'an shekhe ataka utulie, usiwe na stress wala nini, sio ukurupuke tu, utapotosha watu shekhe. Hapa ameleta iltifati, ameleta iltifati. Kwanza anawataja makafiri, alafu anakuja anawataja waamini. Na ndo sera ya Qur'ani. Ikizungumzia moto anakuja anazungumzia pepo. Haiwezi kuposulia moto tu. Kwanza anakutisha, alafu anapa doli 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 Samuel, doli doli. So wewe majicho na kutoka tu na sauti na huku unaingia huku. Huyo ndo Mungu. Yaani Mungu hataki kutuadhibu isipokuwa sisi tunamsukuma ili atuadhibu. Yaghfiru Allahu liman yasha. So yasha huwa yashau anta. Mwenyezi Mungu anamsamehe anayetaka kusamehewa. So Mungu anamsamehe, Mungu anamsamehe amtakaye. Kwa maana mimi wewe umeiba, tumeenda kuiba, alafu wewe Mungu istighfar, Mungu kakusamehe. Mimi kakataa kwa sababu yaghfiru Allahu yasha. Mimi nisamehe, sijui mwenyewe. Muulize mwenyewe, mimi Mungu kanisamehe.
Mbona tafsiri
Sasa wewe angalia hapo.
atakaye
Inna Allaha yaghfiru dhunuba gamia. Sasa maisha yanakuja. Inna Allaha yaghfiru liman, Mwenyezi Mungu anamsamehe yule yasha, yashau an yastaghfirahu, anayetaka Mungu amsamehe atakusamehe. Pale mtakwa akusamehe, sio Mungu akusamehe wewe. Wewe ukitaka Mungu akusamehe atakusamehe, ndio maana yasha hapo. Kwa hiyo ulaika hao, hum hao, taukidi hiyo. Ulaika hao wenye sifa hizo, hum hao, sharrul bariya, kwa maana sharrul khalqi, ni viumbe wabaya mno. Idhafatu sifa ila almawsufi. Hapo kuna taukidi mbili, kuna taukidi mbili. Kwanza ulaika hum, hiyo dhamir munfasil, dhamir munfasil ambayo ni hum, ni taukidi hiyo. Alafu sharrul bariya, sharrul khalqi, ni viumbe wabaya mno. Idhafatu sifa ila almusufi, kutegemezwa sifa kwa msifiwa katika mifumo ya kusisitiza. Kwa hiyo sharrul bariya, jumla tusmia hiyo vile vile ni taukidi, imekuja kuiakidi hum, na hiyo hum ni muakkad, ni viumbe wabaya mno.
Sababu kuna idhafatu sifa ila almawsufi na kuna idhafatu almawsufi ila sifa. Sasa hii ni idhafatu sifa ila almawsufi. Hiyo baria ndiyo mausufu, hiyo shar ndiyo sifa. Lakini kwa sababu Mungu alitaka kusisitiza katika ibara hiyo, akaitanguliza sifa kabla almausufi. Ni viumbe wabaya mno wenye sifa hizo. Na kwa nini kafanya hivyo? Kuitanguliza sifa kabla msifiwa, kwa sababu neno baria automatically ni sifa. Neno baria huwa linakuwa kwa maana ya sifa moja kwa moja. Kwa hiyo linapokuja neno baria ambalo linabeba maana ya sifa, na mara nyingi sifa huwa anatajwa na msifiwa, lakini neno baria sawa huwa sifa, lakini la yudhkaru ma'aha mausufiha, kikanuni huwa halitajwi na msifiwa wake, japo lenyewe ni sifa, maana ni yanat wala yunat, linasifiwa lakini halisifiwi. Tutasoma kule kwa nini katika Sharh al-Azhari kule. Ulaika hum sharrul bariya, ay ulaika hum sharrul khalqi ala al-itlaq, ni viumbe wabaya kabisa kwa jumla, hawafai hata kurumagia, hawafai. Al-Imam Fakhruddin Ar-Razi sahibu sihah, Mukhtar Sihah, alisema lima dhukira kafaru bilafdhi al-fi'li wal mushrikina bismi fa'ili. Nilikwambia mnakumbuka Fakhruddin Razi anauliza lima dhukira kafaru bilafdhi al-fi'li, kwa nini sifa ya kukufuru imetajwa kwa tamko la kitendo, wal mushrikina bismi al-fa'ili, na neno mushrikina likaja kwa ismu fa'il. Kwa nini? Kwa sababu hakika ambao walikufuru na wakamshirikisha Mwenyezi Mungu. Akisema innal ladhina kafaru wal mushrikina. Fakhruddin Ar-Razi anauliza kwa nini? Akasema tanbihan ala anna ahli alkitabi kanu kafirina min awwal al-amri. Ahlul kitabi ni nani? Ni Mayahudi. Mayahudi wamepewa sifa ya kukufuru kwa sababu kanu makanu kafirin, mwanzo hawakuwa makafiri, walikuwa ni watiifu na ni kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Sasa baada ya kupinga maamrisho yale kutoka kwenye uaminio kwenda kinyume na uaminio, Mungu akawapa sifa nini? Innal ladhina kafaru, hakika wale waliokufuru, kwa maana Mayahudi. Elewa? Wameitwa kafaru kwa sababu mwanzo walikuwa ni waaminio, baadaye wakachupa mipaka wakaja kukufuru. Mungu akawachomekea sifa ya kukufuru, lakini imekuja katika sigha ya kitendo, kwa maana innal kafira wal mushrikina, ibidi je hivi, lakini ameabiri kwa madhi, hakuabiri kwa ismu fa'ili, kwa sababu ismu fa'ili tufidu lilhal wal mustakbal. Ameabiri kwa madhi litahqiqi aluqu'i, kuthibitisha kwamba jambo hili ndivyo lilivyo hivi, hamna kingine. Ameabiri kwa madhi litahqiqi aluqu'i, kwa kuthibitisha tukio husika. Mungu anajua kusema. Hakutaka kusema innal ladhina yakfuruna, wala hakutaka kusema innal ladhina kafiru, amesema innal ladhina kafaru. Nikasema ameabiri kwa madhi litahqiqi alwuqu'i. Chukua hiyo, simtolee macho kwa tafuta mwezi. Chukua hiyo katumie, itakusaidia. Huyo ndo Mungu bwana. Mungu anajua kusema. Kwa hiyo makanu kafirina min awwali amri liannahum kanu musaddiqina bitaurati wal injili, walikuwa naamini hivyo, lakini baadaye wakaja wakaitia kibuti, wakaitia kwenye dustbin.
Taurati na Injili walivyotoka kwenye dustbin wakawa kafaru. Na Mungu akachukua vile vile kwa mujibu wa kitendo chao walichokifanya, Mungu akawapa sifa hiyo. Kabla walikuwa hawana sifa hiyo.
Baada kwamba ndo wamekufuru ndo kama hafidh.
Na mpaka sasa hivi tena ndo wameidharau Taurati, wameidharau Injili, na mpaka Qur'an tukufu sasa wanaidharau, maana namna lolote. Kwa hiyo al-kufru fawqa al-kufri bikhilafi al-mushrikina, tofauti na nani? Al-mushrikina, kwa maana nani? An-nasara, au sio? An-nasara wakina nani? Sio Kristo. Fa innahum, kwani hakika yao, ulidu ala ibadati al-awthani, hawa wamezaliwa moja kwa moja wakiabudu nini? Masanamu. Leo nenda makanisani, hapa Chang'ombe kuna sanamu kubwa la Bikira Maria, hiyo ndo Mungu. Sasa wale wamepewa sifa ya shirki, sababu automatically akili zao zinagota pale kwamba huyu ndio Mungu. Yaani akili zao ziko pale. Wanaamini kwamba Qur'ani ni kitabu cha Mungu kabisa. Wanaamini kwamba Qur'ani hiki ni kitabu cha Mungu. Lakini wao wanaabudia sanamu. Manaswara ambao ndio Wakristo. Wa inkali al-hashri wal qiyama. Na vile vile wale wa mwanzo walikuwa wanapinga kwamba hakuna kiyama wala hakuna kufufuliwa, na mpaka sasa hivi wanasema ukifa ndio kiama chako, maisha yako yamekwisha, hakuna maisha mengine baada ya haya, kwa hiyo utule kabisa hapa. Na ndio maana wao wako mbele sana kuiangaikia dunia. Sasa ukifa ndio kiama chako na maisha yako yamekwisha. Kwa hiyo hamna tena ufufuo wala nini, hakuna ufufuo hiyo, hakuna ufufuo. Sasa hivi kidogo wanaanza kuamka amka na wao. Si kitu gani kinachoamsha sijui. Kwa hiyo ulaika hum sharrul bariya. Hii ni sema iltifat kwa maana atibaq, tibaq kwa maana kutaja kinyume, atibaq kutaja kinyume, au sio? Atibaq ni kutaja kinyume. La yamutu fiha wala yahya, tibaq hiyo hafi wala hawi hai. Kwa hiyo hapa anasema innal ladhina kafaru, kwa sema kafaru. Hapa anasema innal ladhina amanu. Ndio tibaq yenyewe hiyo. Kwa maana anataja kinyume sasa. Baada ya kuleta sifa za walio kufuru, anasema innal ladhina amanu, hakika wale ambao walioamini, wa amilu salihati, na wakatenda matendo mema. Kwa maana innal mu'minina alladhina amanu, hakika ya waamini ambao walioamini, wa amilu salihati, wakatenda matendo mema. Akasema ulaika hum khairul bariya, hao khairul khalqiyya, ndio viumbe bora kabisa, allati khalaqaha Allahu wa baraaha, ambao Mwenyezi Mungu amewaumba na akawatakasa. Ningesema akawatakasha kule Mombasa, akawatakasha wagunya wa Mombasa huko. Unakuta mwengwe la kigunya limekaa na tafsiri utacheka mwenyewe. Jazauhum, malipo yao, inda rabbihim, kwa maana thawabahum fil akhirah, malipo yao kesho akhira, ala ma qaddamu, kwa yale waliyofanya, minal imani, kwa kuamini, wal a'mali saliha, na kwa matendo mema. Anasema jazauhum inda rabbihim jannatun adnin, watapata pepo ya Aden, au sio? Pepo ya Aden, tajri min tahtiha al-anharu, majaz mursal hiyo, mito haipiti, kwa sababu mito ni ule mto, ni ule mfereji ambao unapitisha maji, ndio mto. Sawa? Mto ni ule mfereji ndio unapitisha mto, uwe na maji usiwe na maji, unaitwa mto.
So kwenye balagha pesa ndo utafurahi mwenyewe. Kwa tuseme tutajiri min tahti anharu, inapita chini yake mito. Tafsiri kimajaka hiyo. Inapita chini yake mito.
Mwalimu ya ni maana
Pepo ya Aden. Khalidina fiha, watakaa humo abada, ay makithina fiha abada, watakaa humo milele, la khuruja fiha, hakuna kutoka. Kutoka ndio wapi tena? Kila kitu kwa humo tu. Hivyo wewe leo hii uwe umezaliwa Njopeka. Umezaliwa wapi? Njopeka. Umezaliwa Njopeka. Alafu papa umepata zalizalino ambapo na Rajabu ndio kaishi Canada. Utatamani kurudi Njopeka tena? Bwana sasa tunataka mpango tukurudishe Njopeka. Ah. Haina haja shekhe, haina haja. Hamna tabu. Acha tu nifie huko huko tu. Sasa hii khalidina fiha abada, watakaa peponi milele, la khuruja fiha, hamna kutoka. Lakini aya ya kwanza mkasema khalidina fiha ulaika hum sharrul baria, hakukandamizia abada. Sababu ndio ukubali kwamba itafikia muda kwa huruma yake ngoma itakuwa nyeupe. Lakini usiombee shekhe kugusa ile habari yenyewe, usiombee hata kidogo. Baadaye tutatoka, usiombee.
Khalidina itakuwa vile vile wameabiri kwa madhi tahqiqi jumla.
Ipi
Khalidina?
hiyo? Ni hali na sahibul hali mahdhufu, kwa maana khalidina fiha ay udkhuluha, ingieni peponi khalidina, hali ya kuwa ni wenye kukaa milele. Sasa ile neno udkhuluha jumla nzima imeondoka ambayo imebeba sahibul hali. Kwa hiyo ni hali wal amil mahdhufu, hiyo ni hali lakini amili ameondoshwa hapo. Takdiruhu udkhuluha bisalamin, ay udkhuluha, ingieni khalidina fiha, hali ya kuwa ni wenye kukaa humo abada. Radhiyallahu anhum, radhiyallahu, Mwenyezi Mungu ameyakubali dhidi yao yale waliotanguliza, kwa maana yale waliofanya duniani. Radhiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu ameyakubali yale waliotenda duniani. Radhiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu ameyakubali yale waliotenda duniani. Anasema radhiyallahu anhu, Mungu amewaridhia. Waradhu anhu, na wao wamemridhia. Ishamaliza tayari. Sasa wengine wametoka huko Rwanda, wametoka Kigali, wamekuja hapa, wamekuja kuchukua uraia tu, sheria hajui. Radhiyallahu anhum ni msemaji hapa,
Mwenyezi Mungu amekubali yale waliyotenda duniani.
Mwenyezi Mungu amekubali waliotenda duniani.
Waradhu anhu, na wao wamekubali kile walicholipwa akhira, mapepo yako hiyo. Umeona eh? Waradhu anhu, na wao wameridhika, wamekubali kile walicholipwa amama Allah يوم القيامة. Dhalika kwa maana yakhtassu, dhalika yakhtassu bidhalika thawaba walhusna waljaza liman, atahusika na malipo hayo. Dhalika atahusika na malipo hayo liman, kwa yule ambaye. Dhalika liman, atahusika na malipo hayo liman, yule ambaye, yoyote yule. Walafdhu man liaqilin walafdhu ma lighairihi walafdhu ayu fihima. Liman liaqili, hapa ngedere, jomba Simba hapa, jomba Kicheche, die Tongwa, Shoro aingia hiyo liman. Tumeshatoka katika rufata ambayo alitumia ma, au sio? Kwenye ufufuo Mungu alitumia ma. Tushapata Majumbile mengine ya kusimama akhira kesho. Mungu anatumia tena man, sababu tayari ushapata taswira nyingine ya kusikia na kuambiwa na kujua unachoambiwa. Dhalika, malipo hayo, liman, kwa yeyote yule, khashiya rabbahu fi dunia, ambaye alitekeleza majukumu ya Mola wake hapa duniani. Kwa maana khashiya rabba, alimuogopa Mola wake. Hata teja anamuogopa Mungu. Sasa kigezo tu cha kumuogopa Mungu ndio peponi? Hapo neno khashia sio maana kumuogopa, alitekeleza maamrisho rabbahu ya Mola wake. Sio kuogopa. Sema kuogopa hata teja anaogopa Mungu, lakini je, anatekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu? Hatekelezi. Kwa hiyo utakwenda peponi kwa utii. Utakwenda peponi kwa utii wa kutekeleza maamrisho. Neno khashia halina maana ya al-khawf, ina maana ya utekelezaji. Dhalika, malipo hayo, liman, kwa yule ambaye khashia rabbahu, alitekeleza maamrisho ya Mola wake. So aliogopa, alimuogopa Mola wake. Kama kuogopa basi watu wote tunakwenda peponi, sababu wote duniani tunamuogopa Mungu, wote, isipokuwa tu tunamuogopa lakini hatutekelezi maamrisho yake, kwa kujipemana kwamba kesho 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 kesho, ukomzao kana siku ndo unaamka, kazikwa leo, tena msikitini asubuhi, jioni vile vile umesahau, kesho bana. Sasa hapa neno khashia unalitoa katika maana ya asili, unalileta katika maana ya kimajazi, liyastaqima almaana, ili maana ipate kuwa nyofu, au sio? Allahu wa rasuluhu a'lam. Assalamu alaykum.